Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania, lakini anaishi pale nchini Marekani, pia mwana hip hop ambaye ni Roma Mkatoliki. Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter amesema kwamba amewakataa Humphrey Polepole, haungi mkono Humphrey Polepole wala haungi mkono utawala wa Msoga na pia haungi mkono utawala wa JPM. Nataka ninukuu kile ambacho ameandika Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter. Ukisikiliza sana Balozi Slow Slow unaweza ukajikuta unaona Chato ilikuwa safi na yenye upendo, ila tu ilisingiziwa na kuhujumiwa vibaya. Na Msoga utaiona ni chafu ovu na ndiyo chanzo cha haya manjegeka yote. But mimi ni binafsi no wa Chato wala wa Msoga wana dhambi nyingi za kujibu. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter. Kiufupi hapa Roma Mkatoliki anasema ukimsikiliza Balozi Humphrey Polepole unaweza ukasema labda Chato kwenye kuna upendo mkubwa na kulihujumiwa sana na watu ambao walikuwa ni CCM mtandao. Yaani kiufupi anasema kwamba utawala wa JPM wa John Pombe Magufuli unaonekana kwamba ulikuwa na upendo mkubwa kwa wananchi wake na ulikuwa unahujumiwa na watu wa CCM mtandao. Lakini pia akasema na ukimsikiliza vizuri Humphrey Polepole na Msoga utaona ni chafu ovu na ndiyo chanzo cha haya manjegeka yote. Yaani Msoga ni uongozi wa awamu ya nne ya Jakaya Mrisho Kikwete. Anasema kwamba utaona ni uongozi ambao ulikuwa haufai kwa mujibu wa Roma Mkatoliki hapa anasema hivyo. Lakini mwishoni Roma Mkatoliki akasema yeye binafsi hana upande wote ule. Anasema kwamba wote wana dhambi nyingi sana za kujibu. Kama Mwana KOA TV, ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section. Unatoa maoni yapi katika kwa hichi ambacho ameandika Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba uweze kusubscribe na kutana na notification ili uwe mwanafamilia wetu pendwa kabisa wa KOA TV. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.